Nikufahamishe tu kwamba timu yetu sasa hivi iko kambi, imeweka kambi nje kidogo ya jiji la Mbeya. Nikisema hivyo namaanisha wilayani Kyela kwenye ufuko wa Matema Beach, inaendelea na mazoezi huko na ni kambi ya siku 11 tumeiweka huko, na baada ya siku hizo timu itarejea hapa Mbeya tayari kwa kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Kuhusiana na usajili, mpaka sasa wachezaji wawili ambao naweza nikakwambia taratibu zao ziko sawa, kwa maana ya Mohamed Mkopi na Rajab Zahiri kutoka Stand United. Huu ni mchezaji wa Young Africans, msimu uliopita alicheza Stand United kwa mkopo. Taarifa ya mwisho ya nani na nani watakuwa kwenye kikosi msimu ujao, kwa maana wachezaji ambao wameachwa na wale ambao wamesalia katika wale waliocheza msimu uliopita, nadhani mwalimu ataitoa siku chache zijazo, kwa sababu ni hivi leo tu amewasili kutoka mapumziko huko kwao Malawi. Bado siwezi kukuambia wazi kwa maana ya kwamba position vipi, lakini kitu kizuri ni unapozungumza kuhusiana na wachezaji unazungumza kuhusiana na uhitaji kama ambavyo umesema, lakini nani na nani wanalengwa linakuwa ni suala lingine. Kwa hiyo mi nadhani tuendelee kusubiri, kwa sababu tumeshafanya usajili wa mshambuliaji, tumefanya usajili wa mlinzi, nini kitafuata baadaye? Tuendelee kusubiri. Nimesema mwanzo kwamba tuendelee kusubiri, si vyema kuzungumza sasa hivi vitu ambavyo bado havijakamilika. Wewe unajua alimaliza na watu wengine wanajua alimaliza mkataba. Kwa hiyo ni vyema tuendelee kusubiri kuona nini kitatokea. Juma ni mchezaji mkubwa, Juma ni mtu ambaye ana taratibu zake kama klabu ilivyo na taratibu zake. Nadhani kuna mambo ambayo si vizuri kuyazungumza sasa. Kwa hiyo tusubiri tu tuone nini kitatokea siku chache zijazo.